Karibu sana, tuko hapa. Unajua tumekuwa na utaratibu huu karibia kila siku kwa ajili ya kukutana hapa kujifunza neno la Mungu na kumjua Mungu kiundani zaidi, na huwa tunamjua Mungu kupitia watumishi wake ambao amewaweka hapa duniani ambao wanafanya pia tunakutana nao hapa. Niko na mtumishi hapa, niko na mtumishi Paul, unamjua. Kama ni mgeni ndo mara ya kwanza unamtazama, basi yeye alichukuliwaga akiwa mtoto mdogo ambako nyumbani walizika mwili, lakini kumbe ilikuwa ni mambo tu ya giza, wamezika kitu kingine. Kwa hiyo akafanya msiba, yeye akachukuliwa akaenda kuwa mtumishi huko wa Bwana Lucifer na akafanya mambo mengi. Ushuhuda wake ulipita hapa, akaeleza mengi. Sasa siku ile wakati tunafanya kipindi, muda ulikuwa hautoshi, kulikuwa kuna ratiba nyingi alizokuwa nazo, hata mimi nilikuwa na ratiba zingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo hakuweza kuyazungumza. So leo tumekutana tena, tutakwenda kusikia ni vitu gani hajazungumza. Viko vitu vingi kwa ajili ya kujifunza, uongeze ufahamu, uelewa, neno likae kwako na mbinu nyingi sana. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako hapa?
Salama za uzima.
Ah, mshukuru Mungu tu, Mungu anasaidia, niko salama kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa, karibu sana.
Asante sana. Ningependa kuwashukuru wale wote ambao wanatamani kujifunza jinsi gani ambavyo shetani anafanya kazi katika ulimwengu huu wa kidunia, kwa sababu katika ulimwengu huu wa kidunia shetani ana mipango mikubwa sana.
Ndio. Ndio. Amen.
2022, 23 mpaka 25 anahitaji kutangaza ufalme wako na anahitaji kuonesha kwamba ana nguvu katika wanadamu.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile hata Mungu kuonyesha kwamba yeye ana nguvu zaidi, ameamua kuwakomboa watu wengi kutoka katika nguvu za giza ili waweze kutumika naye, kwa sababu wanajua, unajua shetani naweza nikasema ni mjinga. Yeye anapomchukua mtu anajiaminisha kuwa ni wa kwake.
Okay.
Lakini kumbe Mungu na yeye pia anaacha yule mtu apite kule kwa sababu ana malengo na makusudi naye.
Ndio.
Sasa anapompitisha kule, anapokuja kukombolewa, ili atakapokuja kukombolewa akisimama awe anajua kwamba kuzimu inafanya kazi kiasi gani na dunia inafanya kiasi gani. Mimi baada ya kutoka kufanya kazi zangu zote na nini, ninaamini nikiwa niko ngazi ya 4 nilipelekwa sasa katika kijiji kimoja na kama msimamizi au kama kiongozi wa wachawi, ambao wale wachawi walikuwa wanapatikana katika vijiji vya Gambushi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Gambushi ipo kila sehemu na Gambushi ipo kila mkoa.
Okay.
Yaani kama Mwanza kuna Gambushi, Dar kuna Gambushi, Shinyanga, sijui tuseme kila duniani kote. Na mchawi mara nyingi huwa akimbiwi. Unaweza ukawa unakaa Bagamoyo ukakimbia wachawi wako 10 kwenye sehemu ulipokuwa unakaa.
Ndio.
Alafu ukaenda sehemu ulipoenda kukimbia kama fadhili na wachawi kuna kuta ndio wanakaa watu 100. Sasa ukajikuta mtu unapitia wakati mgumu sana kwa sababu mchawi akimbiwi.
Akimbiwi.
Mchawi akimbiwi. Ili umkimbie mchawi, jinsi ya kumkimbia mchawi ni wewe kusimama katika neno la Mungu kwa kufunga na kuomba na kutoaji wa fungu la 10.
Sawa. Amen.
Maanake usiache kutoa fungu la 10, usiache kufunga na kuomba.
Amen.
Na ukifunga unatakiwa ubalance kinywa chako. Usiteme yani useme vitu vya tofauti.
Vitu vya tofauti.
Yaani kwa mfano ukiwa umefunga mtoto kapita kidogo unaanza kumta majina ambaye ajabu, mjinga wewe, si nini? Haitakiwi. Ukiona kwamba huwezi kuziba kinywa kwenye mfungo wako, ni vyema ukajifungie chumbani. Ukiona umemtukana mtu au mtu amekukwaza, umekwazika, ukakwazika, fungua, kwa sababu tayari ule mfungo hauna faida kwako. Utakiwa ukifunga usiwe na hasira wala usitukane wala usiji kuwa na vitu vya tofauti tofauti. Ndio mfungo unaweza, yani ujizuie kwenye vitu vya tofauti tofauti ili mfungo wako uwe salama.
Ujizuie. Haya, ukiona nimeshika simu naandika point hapa maswali ili kadri unavyoongea nisisahau mengine ili nije nikuulize.
Ndio. Sawa sawa.
Tuendelee.
Haina shida. Baada ya kufika kwenye kile kijiji cha Gambushi, nilikuwa niko sehemu moja inaitwa Mwadui.
Ehe.
Maganzo huko. Baada ya kufika kule nikakuta kuna viongozi ambao nie mnasema katika kauli za kinili mnasema ni magwiji wa uchawi, lakini kwa huku wakubwa katika uchawi, yani gwiji, kuna gwiji wa Afrika na kati, kuna gwiji wa Afrika, kuna gwiji, yani natafautiana na jinsi ambavyo unapewa ule mfupa wa magwiji, unapewa mkono wa watoto, yani tofauti tofauti jinsi ambavyo wewe uongozi wako, na kwa sababu katika swala la uchawi huwa wanapanda kila mwaka.
Ndio. Wakubwa.
Okay.
Yaani ukiingia kwenye kijiji cha Gambushi unakuta kuna mwingine huyu ni kiongozi wa misukule, huyu ni kiongozi ajaye, huyu ni kiongozi anayetarajiwa kuwa kiongozi. Maana kiongozi wako wa namna nyingi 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 sana.
Mm. Mm.
Na kwenye kile kijiji unakuta kuna misukule.
Mm.
Ile misukule inahifadhiwa kwenye chumba kimoja.
Okay.
Haijalishi kwamba ni wa kiume, ni wa kike, ni mtoto au ni mzee.
Mm.
Wote wanahifadhiwa kwenye sehemu moja. Baada ya kufika mimi pale, nikawa nimepewa usafiri ambao nitakuwa nautumia.
Mm.
Sasa mimi hapo nishatoka kwenye zile level za kupanda sijui ungo, kupanda vijiko, wamama wajawazito, sijui vioo, huko kwenye hizo level nishatoka kabisa.
Yeah. Mm. Ndio.
Maana mimi kwenye level ambazo nilikuwa niko kwenye level za juu zaidi, kwa sababu kwanza nilikuwa na pembe mahali hapa. Nilikuwa naweza kulisugua lile pembe nikajikuta nimepotea.
Okay. Okay.
Labda kama naweza kusema kwamba niko hapa nikasema nataka niwe da. Sasa kidogo tu nikilisugua ile pembe na kuwa na domketi ile da.
Mm. Mm.
Baada ya kufika kwenye kile kijiji cha Gambushi, wakaja wale magwiji wa pale Gambushi wakanipokea, tukasherekea, tukachinja, huku kama mnasema kuchinja ni mbuzi, kuku nini, lakini kule ni nyama yani.
Mm. Mm. Yeah.
Maana kwa kuna watu kote kwa watoe kafara, kwa imefika wakati wao kutoa kafara, wakatoa kafara, tukafanya sherehe, tukala nyama hiyo, nyama mbichi, sio kwamba labda inachemshwa au ina nini, hapana.
Mm. Mm. Okay.
Nyama mbichi, kwa sababu mimi nimetoka kuzimu na kusema nile nyama mbichi na damu.
Okay, sawa.
Yaani kuonyesha kwamba uongozi wangu mimi ni mkali. Lakini wale wote ambao wako pale, kuna wengine ambao wanapewa nyama mbichi, wengine wanapashiwa kwenye moto ili kuwazoesha, labda kuta labda ni wachawi ambao labda ni ndio wanaanza uchawi wao sasa, wadogo.
Mm. Wadogo. Mm.
Lazima uwazoeshe jinsi ya kula ile nyama.
Okay.
Maanake unaanza kwanza kuwapashia ile nyama kidogo, yani sio kwamba pake hivi, unatocholea ile damu ile.
Mm.
Kuna wengine kuna wengine mtu akiona damu akiweka mdomo kuta mwingine anakuwa anarudisha nini ile change.
Mm.
Sasa anatapika.
Anatapika.
Sasa kuna dawa, kama dawa inakuwa haipo, kama dawa labda haipo muda huo, sasa lazima wapashie pashie ili waweze kutumia ile nyama.
Okay.
Baada ya kutumia ile nyama ilikuwa kama muda wa saa 4 hivi usiku.
Mm. Mm.
Tumetoka pale tukaingia kwenye kikao cha pamoja ambacho kwa kile kijiji, hicho kijiji cha Gambushi sasa.
Mm. Yeah.
Kile kijiji hakionwi na mtu ambaye sio mchawi.
Huwezi kukiona.
Huwezi ukiona mpaka uwe mchawi, na sio ili mchawi wa ili mradi, kwa sababu uchawi kwa aina nyingi sana.
Mm. Mm.
Kuna uchawi ambao upo ni kwa watu, uchawi tu wa kawaida tu.
Mm.
Yaani uchawi kipofu mtu na nini.
Mm.
Sasa mara nyingi ule uchawi hauna kwamba sijui kwamba unaweza ukaona kijiji kijiji, hapana.
Mm.
Baada ya kufanya kile kikao akatokea sasa kiongozi mmoja, ni kama kiongozi ambaye yupo katika kile kijiji, yani juu ya kijiji, sio kijiji sasa penye Gambushi, yani kwa duniani.
Mm. Okay. Mm.
Ni kama mwenyekiti wa wale wote wachawi wapo duniani.
Mm.
Unajua viongozi sio kwamba ni magwiji tu, kuna viongozi wale kama tunavyosema mwenyekiti wa mitaa au mabaraza nini, kama tuletea taarifa ya kwamba
Mm. Yeah.
kuna mtu ambaye kwa watu wale kafara.
Mm.
Sasa kafanya dawa zimefanikiwa za kumuua yule mtu, lakini ile dawa ya kumtoa ndani kumleta akawa haipo
Mhm. Mm. Kumtoa ndani kumleta sehemu gani?
kwenye kile kijiji.
Ah, okay.
Yani iko hivi, kwa mfano wakienda mahospitalini, wakishafika mahospitalini wakichukua mwili wa mtu, maanake huwa wanambadilisha.
Yeah. Mm. Mm.
Sio kwamba anakufa kwa pale pale, yani wanambadilisha, wanamchukua wanamweka chini ya kitanda pale pale alipolala.
Mm. Mm.
Alafu pale juu wanaweka kama ni pepo au wanageuza kama ni mti au kama ni gogo wanaweka pale.
Mm.
Kwenye macho ya watu wanawafunika, watu wanaona kama vile mtu kalala pale.
Okay.
Lakini kumbe yule mtu alikuwa amechukua yuko chini ya kitanda. Sasa ile dawa ukishaweka, ukishapata ile dawa ya kumweka chini ya kitanda, lazima tena ukatafute dawa nyingine ya kumtoa pale chini ya kitanda kumpeleka sehemu ambapo panatakiwa.
Mm. Ya kitanda. Okay.
Labda kama yule mtu atakiwa kufanywa msukule, maana yake umchukue kwa muda ule ule.
Mm.
Unasubiria siku ya kubeba ile gogo kulipeleka nyumbani kufanya maandalizi ya kuzika, na unachukua ule mwili unaenda kuweka nyuma ya mlango.
Okay.
Unapoweka pale nyuma ya mlango, nahisi unahudhuriaga misiba labda.
Yeah.
Kuna kipindi mtu anaweza kawa yuko msibani akatoka tu kwenye uwanja akaanza kulia, analia, analia. Baada ya kuingia, akitaka kuingia ndani, mtu anadondoka. Mtu anasema labda kazimia ni kwa sababu ya upendo wa nani?
Wa aliyefariki.
Waliofariki. Au muda mwingine anadondoka tu bila sababu tu, mtu anadondoka hata azimii, lakini amedondoka chini.
Amedondoka. Yeah.
Mtu anaweza kusema ni uchungu, nguvu zimeisha na nini.
Yeah.
Hapana.
Unajua anapokuwa anaingia ndani yule mtu, kwa sababu anajua mimi sijafa, anakuwa yani huwa msukule anapunguziwa asilimia za akili.
Okay.
Maanake unajua mtu mwenye akili 50, asilimia 50 unaweza ukafanya chochote kwa sababu ana uwezo wa kufanya chochote.
Ndio.
Alafu pia anapigwa dawa ambayo inamfanya kuwa na kimvuli cha giza. Maanake hakuna mtu ambaye anaweza akamuona.
Ila yeye anaona.
Ila yeye anawaona.
Okay.
Lakini yeye hamwezi kumuona. Sasa anapokuwa yule analia anaingia ndani, sasa anakuwa anamvuta kumtikisa. Anamsukuma sukuma, yeye ni bwana, mbona mnalia, mimi niko hapa. Mbona mimi sijafa? Acheni bwana, mimi sijafa. Acheni kulia. Sasa kwenye kusukuma sukuma mtu anakuta mtu anamsukuma anacheza anafanyaje? Anadondoka, tunasema labda kaishiwa nguvu au kazimia. Au mtu anaweza kumsukuma bahati mbaya akajigonga labda kwenye sehemu akazima.
Okay.
Akazimia. Au mtu mwingine akamsukuma bahati mbaya akajigonga sehemu ambayo ni mbaya, akuta mtu anakufa kabisa pale pale. Watu waanza kusema alikufa tu ni pressure nini, akapanda akaamua kufanyaje? Kufa. Kumbe hapana. Sio kwa sababu ya pressure au nini, ni kwa sababu yule mtu ambaye wanamlilia kwamba amekufa anakuwa haja. Sasa anakuwa anawasukuma kuonyesha kwamba afanyaje?
Yuko hai.
Yuko hai. Sasa kama wewe unapokuwa unasukuma sukuma kwa sababu una macho, watu wengine wanaokuona wanajua huyu fulani kadondoka kwa sababu ya uchungu, fulani alikuwa anampenda sana au anafanya nini, watu wana maneno mengi. Sasa baada ya kumchukua yule mwili, ule mwili baada ya kuchukua ile mwili ule, kama hawajapata ile dawa, huwa wanaenda kuichukulia kaburini ule mwili.
Kama hawajapata
dawa ya kumtoa mle ndani, wanaenda kuchukua kwanza ule mwili. Kama labda wanahitaji mwili na nafsi, ule mwili lazima wakaufuate kaburini.
Mwili na nafsi.
Unajua kuna watu waga wanashindwa kuelewa hivi shetani anachukuaga nini? Ndugu zangu, shetani ana faida na hii ngozi. Uwe mweupe sio mzungu, unajipodoa sio unafanya, ana faida na ngozi. Yeye anacho faida nacho ni nafsi, mwili.
Okay.
Unajua wewe ulipo hapo na mikono minne.
Mikono minne.
Wewe ulipo hapo na mikono minne.
Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kuwa shetani akija ukuroga, akurogi wewe. Anaroga kimvuli chako.
Yule mtu wangu wa ndani.
Wa ndani. Yule ndiye anaorogwa.
Okay.
Akirogwa yule mtu wa ndani ndio matokeo yanatokea kwenye mtu wa nje anaonekana.
Okay.
Sio, umeelewa? Ndio maana hata shetani akichukua nafsi ya mtu inaenda kuvalishwa ule mwili wa usioonekana. Unapata mwili ule ule kama ule ule ambao uko wapi? Duniani. Sasa ule mwili wa duniani unazikwa. Sio, umeelewa?
Okay.
Ila kama na ule mwili wanauhitaji, baada ya kuzika pale wakachukua ile nafsi wakauvisha ile na nilie mwili mwingine usioonekana. Wanasubiria siku ya tatu. Siku ya tatu lazima waende kabrini, wanaenda watu sita au watatu au wanne. Wakifika pale inakuwa kama jinsi ambavyo nilikuwa mimi nina ule mfupa ule wa magwiji, ambao ni mfupa ambao ni kama kiongozi wa wachawi Afrika au Afrika na Kati. Unakaa kichwani. Ukikaa pale kichwani, wale wengine wanazunguka ile kaburi. Baada ya kuzunguka ile kaburi, ile fimbo ya uchawi unaipiga ile kaburi mara tatu. Naichapa ile fimbo ile. Pap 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 mara tatu, ile kaburi inafunguka. Ile jeneza inapanda. Baada ya kupanda ile jeneza, unachukua mwili wako. Inarudishiwa ile nafsi yake. Yaani baada ya kurudisha ile, kutoa ile, mtu anasimamishwa sasa. Baada ya kusimama, alafu anapiga ile kaburi mara mbili. Kutoa anapiga mara tatu. Kuingiza anapiga mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Baada ya kupiga mara mbili, ile kaburi inarudi ndani. Baada ya kurudi ndani ile kaburi, ile nafsi inachukuliwa kutolewa kwenye ule mwili usioonekana. Inawekewa kwenye ule mwili unaofanyaje? Unaoonekana. Alafu anachukuliwa dawa, inapakwa kwenye mkono wa kiganja. Alafu anabutuliwa yule sasa kofi.
Anapigwa kofi.
Kofi yani. Kumtoa wengi yani nini?
Kumfanya awe na akili sasa fulani, achangamke fulani.
Ile akili zirudi sasa, ile achangamke fulani, ile akili, kwa sababu sitakuwa amepigwa dawa ya kunanili, ya kusinzia nini, anapigwa nini? Kofi.
Okay.
Baada ya kupigwa kofi ile analeta ule ufahamu, lakini una asilimia 50, 50 hakuna.
Okay.
Sasa wanakuamuru kuwafuata. Unaanza yani unatembea mwenyewe. Unaanza kuwafuata nyuma mpaka sehemu ambapo umeacha usafiri wenu, kama labda amepata labda ni fisi, au umepanda ungo na nini, mnachukua ule mwili wenu, mnaondoka, mnarudi kwenye sehemu ya kutolea kafara, unakabidhi kafara yako, unarudi nyumbani.
Okay.
Ndio jinsi ambavyo sasa yule ndio maana kuja kushtaki kwamba amepata kazi, amepata dawa ya kumtoa duniani.
Okay, sawa.
Yaani maana kapata uwezo wa kuzuru kile kimvuli chake.
Ehe.
Baada ya kupata dawa ya kuzuru kile kimvuli chake, akaonekana amekufa duniani.
Mm.
Lakini dawa ya kumtoa kumleta pale ikakosekana. Sasa ikawa hakuna. Sasa ndio maana mimi nilienda pale kwa sababu ya kuwasaidia, kwa sababu mara nyingi pale walikuwa ni wachawi ambao wale wadogo wadogo tu.
Mm. Mm.
Unajua kipindi mimi niko mchawi,
Mm.
kabla Mungu hajanikomboa, nilikuwa kwanza na roho mbaya sana.
Mm.
Sana sana. Siwezi nikajisifia kwamba unajua mtu mwenye roho mbaya anajijua, ile mwenye roho nzuri ajijuage.
Okay.
Yaani mwenye roho mbaya anajijua kabisa mimi na roho mbaya.
Mm.
Lakini yule mwenye roho nzuri huwa hajijui, anaona tu kawaida tu, yani natoa tu ni kawaida.
Ajijui, anaona kawaida tu. Mm.
Sasa na mtu anaonuka huwa mara nyingi asikia harufu kama na inatoka.
Mm.
Mpaka wale alioka anaenda sasa, fana anatoa harufu fulani. Lakini yeye hawezi kujisikia.
Mm.
Sasa baada ya kuniletea yule taarifa, na mimi nikawa na hasira yangu ile kwenye ushuhuda wa mwanzo nilikuwa jinsi gani ambavyo nilipataga adhabu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa na mimi na hasira yangu, na yule amekuja kuleta taarifa ya kwamba ameshindwa kupata dawa ya kufanyaje, ya kumtoa kule. Nikamuuliza, kipindi unaenda kuchukua ile dawa unapewa ule uwezo wa kwenda kumuua yule mtu, yani kusuru kile kiwiliwili cha mwili usioonekana.
Mm.
Kwa nini ukupata na dawa ile ya kumtoa? Akaniambia mimi kwa naona ni kawaida.
Mm.
Nikamwambia nanili nitafutieni usaa kutoka kuzimu. Yaani natuma jini langu mimi dakika 10 ni nyingi sana. Kwa sababu mimi nilikuwa na watu wengi.
Okay. Mm.
Nafuata ule usaa wa moto kutoka kwenye ile kichumba cha adhabu.
Yeah.
Ule usaa unaletwa, afu namwambia wamshike yule mtu kama adhabu ili siku nyingine asifanyeje? Asirudie.
Okay.
Unaanza kumdondoshea kwenye mwili.
Mm.
Sasa unaunguza ule usaa. Unajua usaa ni kama jinsi unavyoona lami.
Okay. Lami.
Jinsi lami ile. Lami ya moto unajua inaunguza sana.
Yeah.
Sasa unakuwa unamdondoshea kama vile unamdondoshea. Ukiona kwamba hii adhabu haifai, mnachukua labda kama dumu.
Mm.
Sababu si mko katika ulimwengu wa kidunia. Ila sema fika meza kuona kwamba huku ndio nyumbani, hizo ndio nakuwa sina.
Yeah. Huna.
Chukua kama vile dumu linawekwa moto.
Mm.
Afu yale matone matone yale yanadondoka yale ya moto.
Mm.
Unakuwa unamdondoshea kwenye mwili.
Mhm.
Dondoshea dondoshea. Sasa jinsi alivyosikia maumivu hivyo, siku nyingine ukimtuma kazi hawezi kuacha kufanya, kwa sababu anajua nisipofanya hii kazi kuna mateso makubwa ambayo naenda kukutana nayo.
Mm. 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 Okay.
Yaani sio kwamba unampa hiyo adhabu kwamba umpendi au unamchuki naye.
Mm.
Unampa ile adhabu kwa sababu kazi ya shetani na discipline pia ni heshima.
Mm.
Sasa unakuwa unamdiscipline ili siku nyingine kazi yake ataifanya kwa ufasaha zaidi.
Mm.
Na pia kuzimu, sisifii kuzimu, lakini ina discipline pia, wanaheshimiana.
Mhm.
Sio kama hapa duniani.
Yeah.
Unakuta watu wanagombana, wanagombania sadaka, unakuta watu wanagombana, wanagombania tu washirika.
Washirika.
Ya, kule kuzimu hiyo haina.
Mm.
Kule ugomvi wa kuzimu wanagombania mtu alete damu, alete nyama kuliko mwingine. Yaani wanawaza mbinu, kila mtu anawaza mbinu ya kufanya kwa ajili ya kumfurahisha nani? Kiongozi wake. Lakini huku watu wanafanya mbinu kwa sababu ya kumzuru mwenzake. Ndio maana kuna tofauti wa kuzimu na wapi?
Okay.
Duniani.
Duniani.
Lakini kuzimu ni kuzuri kwa sababu kuna kingdom, kuna free.
Mm.
Yaani hakuna zile amri amri za nini. Wewe mwenyewe ukiamka asubuhi ukiamua uende kanisani ni wewe, ukiamua usiende kanisani wewe. Lakini kuzimu lazima ufanye kazi ambayo umepangiwa.
Okay.
Hakuna kulala, hakuna kusinzia sijui, hakuna kuoga, hakuna sijui kula hicho kula hiyo sijui pilau sijui ugali. Kama huku unashangaa huku ukiamua unakula ugali, unakula wali, unakula. Kule kuzimu ni nyama inajulikana, nyama na damu.
Mm.
Hakuna kuvaa nguo. Hata kiongozi uwe ni kiongozi wa aina gani, kiongozi wa ngazi za juu, ukija kule kuzimu lazima uje umevua nguo zako.
Hakuna kutamaniana.
Ile tamaa za kimwili hakuna, kwa sababu ni zile ana hata kumshangaa mwenzio hakuna. Ila kama sisi viongozi kuna nitalizungumzia hilo mbele. Kuna kama sisi viongozi ambao labda ni kiongozi labda ngazi ya 3, ngazi ya 4, ngazi ya 5, kuna spirit ile ambayo wanakuwekea ndani yako ya tamaa.
Lipi? Mm. Mm. Sawa, ngoja niliandike hapo.
Ya tamaa ambayo wanakuwekea ndani yako ya tamaa kwa mwanamke, ambao muda mwingine ile spirit mara nyingi hata wage inaingia hadi kwa waganga wale wa kienyeji.
Mhm. Mm.
Ambao unaweza mtu akaja kutibiwa pale kwa mganga. Sasa ile dawa ili ifanye kazi lazima inafanya kazi kwa njia ya kujamiana.
Kujamiana. Mhm.
Kwa njia ya kujamiana ndo kazi inafanyaje?
Nafanya.
Inafanya kazi. Sasa kama mjajamiana ile pepo halifanyi kazi.
Okay.
Ndio maana unaweza kushangaa mtu anakuambia kwamba mimi nimeambiwa nilale na mganga, aweze kunisaidia. Muda mwingine unaweza ukajamiana naye kama lile pepo halijafurahia, Dawa pia ifanye kazi. Maana unajikuta umefanya umejamia na mganga, mkutana kimwili, lakini ile shida ikabaki iko pale pale.
Haijatoka.
Haijatoka ile shida. Unajikuta bado tena uko kwenye matatizo tu yale yale tu. Hakuna kitu ambacho umefanyaje, umesaidia.
Sasa hiyo nini nimeandika hapo, kwa nitakukumbusha baadaye.
Ah, basi sawa. Haina shida. Hakuna nini. Sasa kwenye hicho kijiji Ndio.
Nikuulize swali hapo. Watu wote wako uchi.
Ndio.
Si ndio? Hivi huko pia huwa kuna wasichana wazuri ambao na wenyewe ni washirikina wachawi. Yaani kama vile ambavyo sasa hivi huku duniani ipo, wewe una macho? Si unaona kuna huyu msichana mzuri, huyu, yaani kanuni za Mungu tunasema hakuna mtu mbaya. Lakini macho yako yanakuambia huyu yuko, huyu amemzidi, huyu amemzidi. Si ndio iko hivyo?
Yeah, sasa
Maslay Queen wapi? Kule pia kuna wasichana, yani katika vitu uchawi, kuna wasichana wenyewe warembo wazuri ni wachawi.
Sasa ndio. Na shetani sio mjinga. Huwa anachukua kila mtu kamfanyia kazi. Watu wanakuwa na vigezo vyao. Na ukizingatia kipindi mimi niko namtumia shetani, nilitumia njia mbadala. Yaani akili zangu, sio kwamba ni kwa ajili ya nguvu za giza. Kwa sababu shetani ili akichukua, yaani ukiona mtu akikwambia kwamba nilikuwa nafanya kazi na shetani, alafu ana akili chenga, huyo ni uongo. Hajafanya kazi na shetani.
Huwezi kuwa mjinga.
Yaani shetani anachukua watu ambao anajua kwamba hao wakikaa duniani ni maprofesa, ni manini. Yaani unajua, anajua kwamba huyu akikaa duniani ni mtu mkubwa. Umeelewa? Sasa manake anamchukua yeye ili aweze kufanikisha mambo yake. Sasa manake mimi kipindi namtumia shetani nilianzisha ule mpango wa wanachuo. Yaani napenyeza chuoni watu wangu mawakala. Alafu mabinti ambao nikikwambia kwamba huyu binti ni mchawi kama hapa Tanzania. Kuna watu ambao nifanya nao kazi, wengine ni waigizaji, wengine ni wasanii. Ukimuona huyu kwanza hata kama hajakuvutia kwa uchawi, sura yake tu yenyewe inakuvutia kuwa naye.
Au umbo lake.
Au umbo lake tu lakuvutia. Ni kwa sababu gani? Biblia baada ya kuja, Biblia inasema kwamba ukimtamani mtu sasa umefanyaje?
Umezini.
Umezini. Na kuzini ni dhambi katika amri za nani? Za Mungu. Sasa na shetani anatumia mabinti wadogo wadogo. Anatumia mabinti wale wazuri. Na mara nyingi alikuwa anatumia hadi mabinti weupe, ndio asilimia sana.
Okay.
Wale mabinti weupe. Anawawekea pepo la uzinzi ndani yao. Yaani kwa nikikufuata mimi wewe usiku nina sema umeandika swali tuliongea swala la usiku ambao tutapewa ile low speed ile ya kuna nini?
Tamaa.
Ile ya tamaa. Na Yesu ulisema uliandika utaniuliza.
Nimeandika,
Ina shida kwa sababu ya tutazungumza kwa kina zaidi. Sasa mabinti wako wengi sana ambao wanafanya kazi ya shetani, na hata ukimwangalia hivi unaweza ukahisi kama vile ni malaika.
Uzuri wao.
Uzuri wao. Lakini pia kuna wengine sio mabinti wa duniani. Ni wachawi au ni wale wachawi waliokufa enzi hata babu yako hajazaliwa. Waliochukuliwa shetani hata kabla hata wewe hujafanyaje?
Hajazaliwa.
Sasa wanarudishwa tena duniani tena upya. Wakishakurudishwa duniani wanawafanya kuwa wazuri. Unajua kwenye mtaa wako unaweza ukaishi na binti ambaye hatajulikani hata kwao ni wapi.
Mnakutana tu.
Yaani ndani unakutana hata kwenye mahusiano, hata ukimwambia kwamba mimi nipeleke nyumbani, nakwambia mimi niachana na wazazi wangu bado niko mdogo sana. Walionilea mimi washaga fariki. Unaishi naye kwenye mahusiano, wewe unajua kwamba huyu ni mwanadamu, kumbe ni jini.
Upajui kwao.
Kuna watu wanaishi wana hadi wana watoto wana nini na hawapajui kwao ni wapi. Kumbe yule anakuwa ametumwa kama kiwanda. Anakuwa ametumwa kama kiwanda kwa sababu gani? Ametumwa kama kiwanda kwa sababu ya kuzalisha vijukuu vingi vya misukule.
Ndio.
Unajua damu ya kijukuu cha msukule huwa ina nguvu sana na huwa inatafutwa sana. Sasa mwana waga wanapandikizwa wa mabinti sana duniani. Kabla sijaendelea, ningependa kwanza nishauri sana vijana, nishauri sana mabinti. Hapa duniani kuna mpango ambao ulianzishwa 2010. Ule mpango wanapandikiza vijana wadogo wadogo, alafu wanawapandikiza ile mbegu au majini ya magonjwa ambayo mnasema nyie huku ni ukimwi.
Okay.
Unajua ukimwi kwa nini watu wanaambia wanapona? Ni kwa sababu ukimwi ni ile ukimwi ni pepo.
Okay.
Ukimwi ni jini. Na ile jini ni ugonjwa ambao umetengenezwa.
Kwa kupitia damu ya vitu vitatu. Ilipitia damu ya mnyama ambao ndio fisi. Yule fisi ni mdogo sana, akikua sana ni size ya hapa hivi, yani kadogo sana kanakuwa hivi. Ile damu inatafutwaga sana kwa sababu ile damu inaweza kumpa mtu hadi utajiri. Kipatikana ile damu ile na manyoya yake yale. Sasa ule mkia wa ule fisi ndio huwa anampatia mtu ule mchawi kama gwiji wa wachawi labda wa mkoa. Anapata ule mkia.
Ule mkia.
Sasa ile damu ilichukuliwa ikachukuliwa na ile kijukuu cha msukule. Kijukuu cha msukule ni kama msukule, wewe una misukule. Sasa ule msukule unawalea. Ukishawalea wale watu, unawalea, unawaisha chakula, unafanya nini? Sasa unakuja kufungisha ndoa ile misukule ili tu wakipata mtoto, ule kitoto kile ndo kinakuwa kina nguvu sana.
Yale matilio yake.
Jinsi ambavyo amepata ule mtoto anakuwa na nguvu sana yule mtoto. Wale wanakuja kuandaliwa nao huku mnasema ni ndio mnasema wapinga Kristo, si ndivyo?
Yes.
Sasa wao ndio wanaandaliwa wale watu vitukuu vya msukule. Wanakuwa na uwezo na nguvu za tofauti kwa sababu wanakuwa na spirit ile ya kipepo kabisa. Wakachanganya ile damu na pia wakachanganya ile damu ya ule mnyama, wakachanganya ile damu ya yule kijukuu cha msukule, alafu wakatafuta damu ya mapepo.
Okay.
Majini. Unajua jini ni hewa. Ili jini likamilike, ili jini likamilike, jina la jini. Yaani jini ni pepo. Ili liitwe jini mpaka liingie ndani ya mwili wako.
Ndio linakuwa jini.
Na kuwa jini.
Okay.
Ila kama hajaingia ndani ya mwili wako linaitwa pepo.
Sawa.
Kwa sababu ni na asili ya upepo. Yaani ni kama ni kitu kisichowezekana.
Roho.
Ni roho. Maana inaweza kuingia hata kwenye mwili wa mtu, kwenye kuku. Inaweza kuingia hata kwenye unaona hii pazia hili? Washangaa pazia linatembea.
Okay.
Ukashangaa hata ndoo inapata uhai inatembea. Au unasikia ndoo inaongea. Sasa manake vijana nataka niwashauri ya kuwa wasiwe zile tamaa za kupenda mtu sio mjua. Mtu umemwona leo unatamani awe mpenzi wako. Mtu umemwona leo unatamani uishi naye ndani. Mtu umemwona leo unatamani awe mke wako. Sasa hizo tabia na nini tuziache, kwa sababu kuna mpango ambao ni mbaya sana juu ya vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ambayo shetani anawahitaji sana. Shetani yeye anaanza kupata, anapenda watu kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 25 30. Sasa wale wakubwa wale ambao wana miaka zaidi ya 30 60 huko 50, huo wale anawatumia tu kwa faida tu, lakini hana faida nao. Hata ukifa ukamatwe udondoke, yeye ana faida na wewe tu.
Kwa sababu ya umri wako na utendaji.
Kwa sababu nakuwa leo ukishakuwa na umri mkubwa, hata utendaji wako wa kazi kidogo Unafungua.
unapungua.
Muda mwingine unaweza kushangaa ukishakuwa mkubwa tu wanaamua kubadilisha mazingira, wanakuwa wanaanza kufanya kazi katika kilenge cha kichawi huko.
Okay.
Duniani unakuwa umekufa, na hiyo uje kumalizia miaka yako huku ifike ile miaka ambayo Mungu amefanyaje?
Amekuwekea.
Amekuwekea. Basi ndio. Baada ya kumaliza lile swala, yule dada ambaye alikuja kwa ajili ya kuomba nini? Kwamba yule mtu akatolewe marehemu, akatolewa pale, tukaenda tukamfuata, tukaenda kwenye ile kaburi, tukalipiga mara tatu, akatoka yule mtu, tukamchukua, tukamrudisha pale. Ikawa ni sherehe sasa, kaendelea kuwa sherehe sasa, nikazidi kuwa na nguvu. Kapandizwa sasa nguvu, nikabasa niingize, nikaa kuzimia mapepo wenye nguvu ambao wanapatikana wapi? Juu. Nikapanda, tulipanda watu watatu. Nilikuwa mimi na kiongozi mmoja tu ni wa ngazi za juu sana serikalini.
Serikalini?
Ngazi za juu sana. Tukafika wawili. Sasa watatu alikuwa ni mtu ambaye alitokea Canada. Na yeye alikuwa ni ngazi ya 4, tuko ngazi moja ila tuko mikoa tofauti.
Okay.
Akawa amekuja pale, tukapanda zetu juu. Tumefika sehemu ya mapepo wenye nguvu ambao wanapatikana juu, tukafanya sherehe. Unajua manake pilau ya kule ni mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo.
Wa miaka 2 3. Hiyo ndo nini? Ndio kama pilau ambao Chakula cha kule kuzimu.
chakula.
Tukafanya sherehe ile ya kule chakula, tukala chakula vizuri, tukamaliza. Tumaliza tu kula chakula, tukarudishwa sasa kuzimu. Baada ya kurudishwa kuzimu, wakasema kwa sababu wewe umeshakuwa na nguvu, Sasa unaandaliwa kuwa ngazi ya tano.
Okay.
La kufanya wewe ili ngazi ya tano iweze kukamilika, utakiwa sasa uingie wapi?
Mm.
Duniani.
Mhm.
Baada ya kuingia duniani unakuwa unafanya kazi mchana na usiku. Sasa mimi nikawa nishapata ile uwezo sasa mimi kuja kufanya kazi mchana na usiku.
Na usiku. Mm.
Baada ya kuingia mchana, maana ikamesa kazi ambayo nitakuwa nifanye, nitakuwa ninahama nisikae sehemu moja kwa muda mrefu.
Eh. Okay.
Maana nikawa kama mganga wa kienyeji. Sasa wakataka kunitesti uwezo wangu na nguvu zangu. Ndio kwamba shetani huwa anatumia akili kutesti nguvu zangu.
Ehe.
Mimi nilivyofika sehemu nilikodi kashamba, nikajenga vijumba vyangu, hapa hapa tena Moshi.
Mm. Mm.
Hapa hapa Moshi, nikajenga vijumba vyangu, na kuna watu wanaanza wakajua hii story. Nikajenga vijumba vyangu, nikamaliza nikajibadilisha mwili ule wa kitoto nikawa mtu mzima.
Mm.
Ndio wakaniacha sasa, wakaniacha hawana, wakaacha bila kunipa nguvu.
Mhm.
Wakaniachia tu nguvu za kumsainisha tu mtu. Yaani mtu kumpiga chapa kumsainisha kuingia wapi?
Mm.
Katika madhabahu ya kichawi.
Mm.
Mimi nikachukua kibuyu, nikakitoboa kile kibuyu, nikachomeka mpira.
Mhm. Mm.
Alafu kile kibuyu nikakichimbia chini.
Okay.
Kabaki tu pale kinywa tu kidogo tu pale kinywa.
Mm.
Alafu ule mpira nikaupitisha chini chini, nikauchimba mpaka kwenye ukuta, ukaingia kwenye chumba kingine.
Mm.
Mimi nikamtafuta ni kijana tu mdogo tu mchawi pia.
Mm.
Yeye anakaa kwenye kile chumba sasa.
Okay.